Wazazi na walezi mkoani Tabora wametakiwa kuwa karibu na watoto wao katika kipindi hiki cha likizo ili kuwalinda na matendo ya ukatili. Akiwa wilayani Nzega, kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoani Tabora, kamishina msaidizi wa polisi Konstantini Mbogambi, katika mahafali ya darasa la awali yaliyofanyika katika shule ya Glory English Medium School iliyoko wilayani Nzega mkoani humo, amesema ni jukumu la jamii kwa ujumla kuhakikisha usalama wa watoto wawapo majumbani.
Ulimwengu huu sasa hivi umekuwa na mabadiliko mengi. Tusipounganisha nguvu yetu pamoja, watoto wakajua kwamba wazazi wanatuhangaikia kutulea na kutulinda, wakajua kwamba pia walimu pamoja na kutufundisha ni walinzi wetu, kwa kweli tutakuwa na kizazi ambacho ni cha ajabu, na mwisho wa siku tutakuwa watoto wetu wanakumbana na matatizo makubwa ambayo mwisho wa siku yanaweza kumharibu mtoto kisaikolojia na kimaisha kwa ujumla. Kwa hiyo, ndugu walimu, ndugu wazazi, tuunganishe nguvu yetu pamoja, tuwalee watoto wetu wapate maadili mema, wapate elimu nzuri ya kutosha, lakini pia wawe na amani katika masomo yao na katika maisha yao.
Naye mkurugenzi wa shule hiyo Madam Glory akawaasa wamiliki wa shule binafsi.
Tumekuwa tunawalea watoto katika maadili kiakili, kiafya na kiroho pia. Na tunamshukuru Mungu, watoto wanapotoka shuleni kwetu, wanapoenda shule zingine wanakuwa ni kioo, lakini pia ni nuru kwa wale wenzao. Kwanza kimasomo wanakuwa wao ndio viongozi wa wale wenzao, lakini pia na nidhamu, watoto wetu wanakuwa na nidhamu. Hivyo tunapokuwa tumepumzika kwa muda wa mwezi mmoja, wakati mwingine wiki mbili, huwa tunapenda kuwasihi wazazi sana kwamba wasipende kugawa watoto kwenda kwa shangazi, kwenda kwa bibi, maana kule wanaenda kukuta vitu vingine tofauti kabisa ambavyo wanajifunza kule. Unaweza ukajikuta mtoto amefanyia kitendo cha ukatili, ambapo unakuta sasa maadili yanamomonyoka kwa sababu mzazi anakuwa mbali na watoto kwa muda mrefu.
Wazazi napenda kuwaasa kwamba pale wanapoenda likizo, kipindi hichi cha likizo, wahakikishe kwamba wanakuwa karibu kidogo na watoto ili kujitenga na makundi mbalimbali ambayo si rafiki, ili wasiweze kukopi au kuwa na kuchota tabia ambazo ni hatarishi au tabia ambazo ni mbaya. Kwa hiyo wajaribu kuwafuatilia watoto, sio kwa sababu mtoto amekuja likizo basi huwezi kumwacha tu kama jinsi alivyo. Ujaribu kuwa na mtoto ana kwa ana na karibu.
Rahel Nyabali, hii ni Global Online TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.